J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Unapodondoka mji kasoro bahari, mji kasoro bahari, yani Morogoro, sehemu ni moja tu, ni Sweet Africa Hotel.
Si kana kwamba timu kama ina malengo ya kutoa ubingwa basi itakuwa ikishinda mechi zote. Hapana. Katika safari kuna kupanda na kushuka. Lakini je, lengo ambalo umelipanga katika msimu husika limekamilika au limetimia? Ndicho ambacho kitu cha msingi, kwa sababu hata licha ya kushinda goli 1-0 dhidi ya Tabora United, lakini alama tatu Young Africans iliweza kuzipata. Kwa hiyo hata katika mechi ya juzi ambayo wamekwenda suluhu ya kutofungana na Kagera Sugar ni sehemu ya matokeo, lakini malengo naamini bado yako pale pale kwa Young Africans. Ni swala muda tu, lakini kwa hiki kinachoendelea ndi namna ambavyo tunavyotaka ligi iwe sasa. Sio kwamba yani Yanga inashinda mechi zote, itakuwa sio ligi. Itakuwa sio ligi. Inapokutana na changamoto za namna hii, kuna kushinda, kuna kusare, kuna kusuruhu, kuna kufungwa. Hiyo ndo maana halisi ya ligi sasa inaanza kujipambanua kuwa bora, kwa maana kwamba bingwa anakwenda kuchukua ubingwa, lakini hapa amepitia changamoto. Sio kama ile kama bingwa yani unbeaten 49, haiwezekani. Maana baadhi ya timu ambazo unakutana nazo ni kwamba hazijajipambanua, hazina ushindani wa mizania inayofanana na yule ambaye anayetaka kutoa ubingwa msimu husika. Yes.
Ibrahim Ambokile bwana amezungumziwa sana, striker jezi namba 14 Joseph Guede, lakini tumemuona kwenye NBC Premier League bwana ameshindwa kuscore, lakini kutokana na zile dakika 33 alizocheza, wewe kitu gani ambacho umekiona kwake?
Kwanza Joseph ni mapema sana kuanza kumhukumu kwa dakika 33 ambazo amecheza, lakini siku zote tunakuwa nazungumza kuna aina mbili za usajili ama tatu, lakini kizoeka mbili sio mbaya. Kuna mchezaji ambaye utamsajili umri kuanzia miaka 18, 20 hadi kufikia miaka 25. Pale unasajili mchezaji kuangalia mwendelezo wake wa ubora na kukupatia matokeo. Lakini kuanzia 26 mpaka 30 ni umri ambao wa kukupatia matokeo chanya. Yaani unasajili performance, na ndio maana utaona kwenye umri wa miaka 26 na kuendelea, mara nyingi wachezaji wa aina hiyo wanakuwa na gharama kubwa sana. Gharama kubwa kivipi? Ukienda ukimchukua mchezaji mwenye umri wa miaka 26, kama ni regular starter anakotoka kwenye kikosi husika na anacheza performance nzuri, lazima awe na gharama kubwa. Lakini kwa nature ya ligi yetu namna ambavyo ilivyo ni kwamba tumekuwa tukichukua wachezaji ambao hawana ubora. Hatuangalie umri, umenipata vyema, hatuangalii ubora wao waliokuwa nao. Sawa, Joseph yes ni mchezaji mzuri ukimtazama, lakini je, Young Africans imesajili performance au imesajili mwendelezo wa performance na matokeo chanya? Ni kitu ambacho bado tuna changamoto nacho. Nitegemea kuona kwamba kama ilivyo dirisha dogo ni sehemu ya maboresho. Maanake ukimchukua mtu aingie kwenye system na akupatie kitu, si ndio? Lakini kwa hivi sasa kwanza kumhukumu Joseph itakuwa ni ngumu. Ngoja naye tumuone, je, ni Jipe Kisenya mie ajae? Au ndo wale kina Molinga tena? Kwa sababu kulingana na namna ambavyo historia ya usajili wa vilabu vyetu namna ambavyo ilivyo, haiangalii mambo ya msingi zaidi. Na nitakuja kukwambia, nitakukukumbusha kitu kwamba utaona kabla hajaja Mayele hapa Yanga ilihangaika we ikampata Makambo. Makambo akaondoka akarudi Hola. Baadaye ikampata Fisto Kalala Mayele. Imepambana na Mayele katika ubora mkubwa sana. Bado inahangaika. Maana yake nini? Usajili wetu ni wa kubahatisha. Hatuna scouting wale wa maana kwamba tunakwenda kumchukua mchezaji huyu kwa sababu ya performance aje atusaidie pengo ambayo tumeliona kwenye nusu robo msimu. Akiingia huyu anatupa kitu. Ni changamoto. Kwa hiyo utaona jinsi gani ambavyo ni msiba mzito, lakini kwa sasa hebu ngoja tumuone kocha akimwamini, akimpa walau dakika 45 au dakika zote 90 tuone ana yapi, kwa sababu Yanga ukiangalia kwa hivi sasa, mbali na kwamba ina ubora kufunga katika maeneo yote hasa kupitia katikati wale watu watatu, lakini bado kuna haja ya kumpata striker muuaji halisi pale kati. Mfano mzuri, tazama City, Man City ina wachezaji wazuri sana katika maeneo yote, lakini kwa nini walimleta Erling Haaland?
Kwamba lazima tumpate muuaji halisi kwenye kikosi chetu. Sasa ndicho ambacho Yanga kwa hivi sasa wanahangaika nacho. Lakini kuhangaika nacho ni kutokana na namna ambavyo bado kuna changamoto ya upatikanaji ama ukuaji wa uchumi kwenye vilabu vyetu. Mastreka kweli yes wapo. Ndio maana nilizungumza siku moja kupitia J&R Mtita, ukifeli dirisha kubwa kwenye usajili wa maana, umefeli msimu mzima. Ndicho ambacho kinakuja kutokea. Tazama upande wa pili. Yaani ukifeli msimu dirisha kubwa kufanya usajili, si ndio? Dirisha yani umefeli mazima, kwa sababu hutokuwa na ubavu wa kwenda kumchukua mchezaji ambaye ana mkataba kutoka kwenye klabu bora aidha kaskazini au kusini au magharibi. Ukiangalia magharibi kwa asilimia kubwa wachezaji wao wengi wamewapeleka Ulaya, si ndio? Ukiondoa ASEC Mimosas na vikosi vingine wamewapeleka Ulaya wachezaji wao. Sasa je, unakwenda kumchukua nani? Na ni wachache sana ambao wanatoka Afrika Magharibi waje kucheza kwetu. Wengi wanakimbilia Ulaya, hawataki kuja huku kwetu. Nini maana yake? Ni kwamba bado kuna changamoto ya ukomavu wa kiuchumi kwenye vikosi vyetu. Kwa acha tukawachukue hawa hawa ambao tunawajua jua. Ndicho kinachoendelea kwa hivi sasa. Lakini ni ngumu sana kumhukumu kwa hivi sasa Joseph. Ngoja tumuone mechi inayofuata atafanyaje, mechi inayofuata atafanyaje. Kama atakuwa ni halali na konkoni, basi tutasema hapa tushapigwa.
Tumalizie kwa Augustine Okrah, vipi? Mbona kama amefichwa hivi?
Yes, kwanza ni mchezaji mzuri ambaye tuliona kwenye mashindano ya Kombe la Mapinduzi mechi moja kama sitokosea akapata injury ambayo ilimpelekea kuwa na mwenendo mbovu ndani ya kikosi cha Young Africans, lakini bado ni swala kusubiri na kuona je, katika mipango ya Master Miguel Gamondi yuko ama hayuko, lakini bado na sioni haja ya kumhukumu kwa hivi sasa, licha kwa hivi sasa wana Yanga wanataka matokeo chanya kutoka kwa wachezaji. Umenipata vyema, wanataka matokeo chanya. Kwa na moja kati ya kitu ambacho nimekipenda hasa kwa Young Africans, kama wakiona hauna tija ndani ya kikosi hicho, muda huo panga linakuhusu. Nakumbuka Engineer Hersi aliwahi kuzungumza wazi kwamba msimu ujao tutakuwa hatuna mpango wa kusajili rundo la wachezaji wazawa. Kwa nini? Ni wachezaji wazuri lakini sio bora, hatuna mpango. Sasa hivi ukiangalia hata kina Okrah Magic pia, yes ni wachezaji wazuri, lakini bado ni ngumu sana kusema leo Okrah akakupatie kitu ligi ya mabingwa au kombe la shirikisho huko mbeleni, ni ngumu. Kuna kila sababu ya kwenda mbele zaidi, lakini kwa sasa tuache kwanza. Je, Miguel Gamondi ndiyo akututhibitishia na Okrah naye ana sababu ya kututhibitishia kwamba okay, Simba silimwacha kwa sababu mbona alizificha, amekuja upande wa pili. Je, yaliomo yamo au tumepigwa pia? Kwa ni swala la muda. Naye Okrah ni mchezaji mzuri, ana kipaji kizuri, lakini taka tumuone kipaji chake ambacho alichokuwa nacho kwenye pichi. Ni ngumu kumjaji sasa kwamba amefeli, kimekwenda kimerudi. Hapana, bado ni mapema sana. Yeah.
Unapodondoka mji kasoro bahari, mji kasoro bahari, yani Morogoro, sehemu ni moja tu, ni Sweet Africa Hotel inayotarajiwa kufunguliwa hivi karibuni. Tunatoa huduma ya malazi, chakula na vinywaji, mandhari nzuri ya kuvutia, ulinzi na usalama ndiyo mahala pake. Utapata free wifi, breakfast, vyumba vyetu ni self contained kwa bei nafuu sana. Tuna parking ya kisasa kwa ajili ya usafiri wako. Pia tunatoa usafiri kwa wateja wetu na ofa kabambe. Tupo Msamvu, jirani na ofisi za uhamiaji mkoa wa Morogoro. Wasiliana nasi kupitia simu namba 0719941862 au 0711904762 na 0676409257. Sweet Africa Hotel, kukuhudumia ndiyo fahari yetu.